Kumekuwa ni kawaida kwa vijana wengi sana wanabeti na wengine pia wanatumia miungu yao au ushirikina katika kubashiri ni timu gani itashinda ili kusudi wapate pesa. Tunaweza tukasema kwa vijana imekuwa ni kama madawa ya kulevya ambapo ukianza mchezo huu huwezi ukauacha kiurahisi. Sasa wengi wamefikiri mchezo huu wa kubeti kama ni mchezo ambao labda Muhindi ndiye anaye supply pesa, lakini sio. Pesa hizi za kubeti ni pesa ambazo wamepoteza watu wengine au waliolosi wengine. Kwa hiyo ukiwini wewe ni kwamba nyi wenyewe watu mnaobeti zinazunguka kwenu nyi wenyewe. Sasa leo tutazungumzia madhara ya mchezo huu wa kubeti kwa mtu anayebeti. Haya ni baadhi ya madhara ambayo anakumbana nayo mtu anayebeti. Madhara ya kwanza ni kushuka moyo. Kushuka moyo kunatokaje? Hii inatokana na mchezaji kupata matokeo ama mkazo wa kile ambacho hakikutarajia, au mara nyingi huwa inatokea mara anaposhindwa, na akishindwa, hali hii humsababisha akakosa kabisa raha siku hiyo, akakata tamaa na kujiona yeye si kitu kutokana na kushindwa kwenye mchezo huu wa kubeti. Kwa hiyo haya ni mwisho wa siku anapata ugonjwa wa moyo. Tatizo la pili ni kuamini na kutegemea bahati nasibu kuwa ndiyo kinga ya mafanikio. Michezo hii inawafanya wachezaji kuondoa matumaini kwenye juhudi na maarifa katika kufanya kazi na kuwa wabunifu, kubuni vitu vipya ama bidhaa mpya, na badala yake kutegemea juhudi zao kwenye bahati nasibu au katika kubeti ili kusudi kufanikiwa maisha, na badala ya kufanikiwa mapema wanajikuta wanachelewa kufanikiwa kimaisha. Madhara ya tatu ni huwachochea watu wapende fedha kupita kiasi. Kumewafanya wengi wanapenda kupata pesa nyingi, na badala ya kupata pesa nyingi wamejikuta wakipoteza pesa nyingi, kwa sababu ni mchezo wa bahati nasibu. Kwa hiyo mtu anaangalia dau lililowekwa katika kubeti, lakini haangalii namna gani akikosa hiyo pesa atakavyokuwa. Kwa hiyo wengi wamejikuta badala ya kupata pesa nyingi kupitia mchezo wa kubeti, wameingia katika hasara kubwa au loss kubwa sana ya kupoteza pesa nyingi. Na madhara mengine ni kuwa mraibu au mlevi kupindukia. Kwa nini? Kwa sababu wengi wanaamini katika pombe kwamba pombe husaidia kupunguza mawazo. Na mawazo haya ni mawazo yanayotokana na economic loss. Mtu anajikuta ana loss ya kiuchumi au kipesa, amepoteza pesa nyingi au ameliwa katika mchezo huu wa kubeti, na mwisho wa siku anatumbukia katika mazoea mabaya ya kutumia pombe kali ili kusudi kujiweka nomo au kuiweka akili yake nomo, na mwisho wa siku huweza kujikuta pia anazidi kupoteza pesa nyingi kwenye mambo ya ulevi. Lakini pia kubeti kume affect familia kiuchumi. Familia nyingi zimeyumba kimaisha kutokana na kamari hii ya kubeti. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, tunakushauri kama unabeti.